Haya, na salamu zake mbili. La kwanza, salamu ya kwanza, adhana. Kwa baraka ya adhana hii, inshallah haya ninayotaka kuyasema yamethibitika kwamba yamepata muhuri na ndio mwisho wa safari ya bwa mdogo katika visiwa hivi. ACT Wazalendo. Kwa hivyo nilikuwa nasema na salamu mbili. Ya kwanza, katika bahati nzuri uwanja huu baada ya kuadhirika walivyoadhirika Dodoma mwezi wa Februari, mnakumbuka wameadhirika na mpaka leo linawala roho, wamekiuka taratibu zote za chama, wakajipachika kuwagombea. Katika mkutano wa Tomondo mtakumbuka nilisema na narejea kusema, manake mwenyewe alikasirika sana mpaka akanipigia simu. Sio yeye bwa mdogo, msajili wa vyama vya siasa. Nilimwambia siku ile kama tungekuwa na ofisi ya msajili wa vyama inayojitambua, wanaojifanya ati wasimamizi wakubwa wa taratibu, lakini wanapotaka kuvifanyia uchuro vyama vingine wakavihujumu kwa kutumika. Huwa na maneno mengi. CCM imekiuka katiba yake, imekiuka kanuni zake za uchaguzi, lakini ofisi ya msajili ikaufyata. Sasa niliwaambia siku ile, hamna tena ubavu, hamna moral authority ya kumnyoshea kidole chama chochote, kwa sababu mmefumbia jicho uharamia wa juu Dodoma siku ile. Sasa aliporudi hapa baada ya hashuo lao la mjini lililokuwa limedoda, wakaja uwanjani hapo. Wakaja uwanjani hapo. Alipokuja bwa mdogo, kwa sababu katoka na safura tangu huko alikotoka, mnakumbuka nyie, kwa sababu clip ilienezwa sana, akasema kuna watu walisema, hasa mmoja huyo, kwa mimi sitakiwi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kaona umetakiwa na nani na hukuchaguliwa, umejipachika. Kuna siku alichukua fomu, mlimuona nyie? Alichukua fomu huyo. Wamefunga milango kwa hofu, kwa sababu anajua angepigwa na chini ndani ya chama chake, hawamtaki. Kwenye mkutano mkuu, katiba yao inasema jina lianze kuchukua fomu, lende kwenye kamati maalum, yatoke majina matano, wende kwenye kamati kuu yatoke majina matatu, kisha akapigiwe kura kwenye halmashauri kuu apatikane mgombea. Mliziona taratibu hizo nyewe?
Sasa tunawaambia wewe hutakiwi na utakiona cha mtema kuni kwenye sanduku la kura Oktoba inshallah. Mgombea anayotakiwa hana hofu, chuma cha pua Othman Masoud Othman. Piga makofi kwake. Hakuhofu. Huwezi wewe kuingia hata kwenye kikombe mbele ya Othman Masoud. Hujai hata kwenye kikombe cha kahawa wewe. Othman kachukua fomu. Uwanja ulikuwa wazi miezi miwili, mtu anataka kuchukua fomu achukue fomu. Lakini wana ACT wamemheshimu. Pamoja na kuwa mgombea mmoja, tumepitia taratibu zote. Kwenye mkutano mkuu, kama hamjui, alikuwa mgombea peke yake, angekuwa na wakala mmoja. Akajitokeza mjumbe mmoja tu wa mkutano mkuu akasema, kwa sababu ni mgombea peke yake, chama chetu cha kidemokrasia tunataka wakala wa kwenda kusimamia kura za hapana kama zipo tuzijue. Tukamwambia njoo wewe mwenyewe uwe wakala wa kura za hapana, zikahesabiwa kwa uwazi kabisa. Angeyaweza bwana mdogo hayo? Si angebebwa kwenye ukumbi pale? Angeyaweza? Kwa hivyo salamu yangu ya kwanza nimalizie hapo. Wewe usijilinganishe tena, usithubutu kabisa kujilinganisha na mwanamume wa shoka Othman Masoud Othman, mwana kindakindaki wa Zanzibar. Na hili nalihitimisha kwa kumwambia, kama yalikukera leo nakwambia wazi, baada ya uhuni mlioufanya mpaka ni wagombea majimbo, wewe hutakiwi kwenye chama chako. Na kama ulitaka ushahidi, watizame wapambe wako walivyopigwa na chini kwenye kura za maoni kwenye majimbo yenu, kwenye chama chako mwenyewe. Wewe umekwisha katika visiwa hivi. Fanya utupishe Oktoba 2025, tumweke Mzanzibari mwana kindakindaki akatukamilishie kazi ya Maalim Seif. Hilo la kwanza. Salamu ya pili fupi tu. Nimesema leo hapa hatuingii undani, lakini jiandaeni na bwa mdogo jiandae. Tuna siku 60 za kampeni tukijaliwa inshallah. Siku ngapi? Mwenyezi Mungu akinipa uhai na uzima na kuahidini, ndani ya siku 60, kila siku moja tutaanika uchafu wa kashfa yake moja. Siku 60, kashfa 60, muone alivyoifisidi nchi hii. Mko tayari? Muje muone kwa asivyokuwa na huruma na watu, kwamba hata katika afya za wananchi, sekta ya afya humo anavuta chake, hata katika sekta ya maji anavuta chake, huduma za watu hizo, kwenye umeme anavuta chake, kwenye ujenzi ndio hakusemeka. Mtakuja kuyaona kashfa 60 ndani ya siku 60 zikimalizika hapo kafin tumwambie rudi kwenu, tuachie visiwa vyetu, tujenge Singapore ya Afrika chini ya Rais Othman Masoud Othman. Mko tayari Wazanzibari? Mko tayari Wazanzibari? Waliokuwa tayari mkono juu. Sasa DJ, sasa kabla sijashuka, nataka nifurahi na mimi, nataka ile nyimbo.